Ushikaji wako na platform so far ukoje?
Ah, msanii anafanya vizuri, kwa tuna support kazi mpya. Na ukiangalia sisi ambao tunaenda kwa ma legend muda wote. We need this kind of music and vibes and music and wewe kula chuma hicho.
Sawa, unazungumzaje uwezo wake pengine labda kwenye muziki wake?
Anajua na amejitahidi, anachokifanya wasanii wengi bado hawajafika. Kwa hiyo Mungu ambariki sana.
Okay.
Anajituma.
Najua wewe ni shabiki mzuri sana wa platform. Na kuna ngoma hata moja ambayo pia huwa inakuvutia wakati mwingine kuisikiliza?
Yeah, Mtima, Mtima. Yeah.
Okay.
Naipenda Mtima. Imetoka juzi hapa, sijui kwenye mtima, vitu vya mtima, mtima, mtima kama mtima, mtima una mtii.
Sawa, last time wakati nafanya interview na wewe ulisema kwamba una ngoma na yeye, si ndio eh? Mmesha rekodi?
Unajua mkiwa mnasema mna ngoma malizie.
Una nyimbo na maanisha.
Unanishtua. Yeah, maybe, yeah. Tunafanyia kazi, nimeongea na Aba, tuko kwenye process kubwa sana. Sababu na nyimbo na wasanii wengine inabidi niachie kabla ya yeye.
Okay.
Gigi, umekuwa ni mtu ambaye unatokea sana kwenye matukio ya kila mtu, una support kazi za kila mtu. I need to know huu moyo wa wewe kutokea kwenye kazi ya kila mtu.
Wewe mimi sitokei, inakuja kutokea mijini au zombie au vipi eti natokea. Insuka. Ah. Ah, no, napoa, najiandaa tu Barbie for this summer. Yeah, najipanga.
Gigi, tuzungumzie ngoma yako mpya bwana, ni noma sana hiyo ngoma.
Umependa nini?
Nimependa muonekano ambao umeuonesha kwenye video yako.
Wewe umenitumia di message, umependa kalio, una lolote. Vijana wa leo, vijana wa leo.
Hapana, sio kalio, sio kalio. Hem, tupe kidogo, sio vile ambavyo tumevizoea kwa Gigy Money.
Yeah, video mimi naipenda sana kwa sababu nimeona bwanangu, mabwana za watu. Nyie wenyewe mkikaa kati kutwa mnaangalia kina Kim Kardashian. Baba bake mtaniangalia. Stupid tu. Tawavarea. Mimi nitaongea na Basata kama wazazi wangu. Of course muziki unataka kurembwa pia sababu naimba. Ila mwanangu mimi nikiimba nimevaa nguo kidogo shughuli. Lazima nizitoe.
Lakini Gigi, kumekuwa na comment tofauti sana kuhusiana na ngoma yako, muonekano wa ile uvaaji wako mle, labda BASATA unaweza ukaipiga pini na nini.
Basi hata wanabidi waniulize na maudhui na kwa nini. Na pia sio kazi yao.
Umesubmit ngoma BASATA pia?
Alafu submit wapi? Wewe unaweza.
BASATA. Kaka.
Unajipeleka jela. Sasa anaagiza kwamba tuletee nguo za jeshi, wewe unaenda. Wewe unapeleka nyimbo kama ile BASATA? No. Video inapoanza imeandikwa remix kuanzia miaka 17. Mimi ni mtu mzima na nina management na najua haki. And my song is for social. By the way, there's no BASATA on YouTube. It's not belong to BASATA. Instagram too. Twitter is their own mostly. So I'll talk to BASATA and they will tell me where they benefit in this platform. Kwa sababu mimi najua nachokifanya. Sijaipeleka Wasafi, sijaipeleka EFM, sijaipeleka popote. Nimewapa amba wapige zao nyere. What the fuck, bro? Yeah. Just people enjoy. Is it too much? Is it too much?
Nataka kusikia
Mnafungiwa kila kitu, hata nani mitandao yenyewe ya kuzaga mwana mpaka una VPN. Sasa YouTube free body.
Comment ya Alikiba amekupiga kwa stop kumzungumzia.
Ndio naye.
Na ukada comment yako ulilipia ile comment.
Yule kaka. Wewe umeambiwa nachukuliwa sheria eh? Si umesikia?
Ulilipia ile comment, nataka kusikia neno haraka haraka nini?
Hajasikia. Mimi alakeli maana yake ni kwamba mimi wakati natoka na huyo mtu pia sikuwa kwenye uelewa wangu kama mtu mzima. So kama sheria ni Tanzania, alafu mimi nilikuwa nasomea pia nikaiacha, si kwa ajili yake. So let's do it. Sijai kuongea uongo. Alafu pia labda apendezewi na muelewa, naweza kumwambia samahani kwa kuongea vile. Lakini yo, what is pussy, what is dick? People fuck each other, bro. This is war. Tunapeana papa vibaya mno. Yaani kinyamwezi, if there's no love, there's no relationship. Sasa mimi na yeye ilikuwa hivyo. That's why my mentality, I was so young. Haijai kumove hapo. So he needs to take me to therapist, anitafutia na saikolojia, anitibu alichonipa. Wewe tafutia daktari